Zikitiwa sauti na Elizabeth Atieno. Mtazamaji, unatupata mbashara kupitia mitandao yetu ya kijamii ya TV47, YouTube, X na pia Facebook. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Ikiwa imesalia takribani wiki moja kabla ya shule kufunguliwa nchini, chama cha walimu wa shule za upili KUPPET tawi la Kirinyaga kimesisitiza kuwa kitaendeleza mgomo wao kama ilivyopangwa. Akizungumza, katibu wa tawi hilo Njogu Mbui ametaja kuwa mgomo wao, mtazamaji, umesababishwa na TSC kukosa kutimiza makubaliano yao ndani ya CBA au makubaliano ya pamoja ya mwaka 2021 hadi mwaka 2025. Aidha, mwenyekiti wa tawi hilo Kinyua Mwai amesema walimu wanateseka kutokana na kutofikiwa kwa mpango wa matibabu unaotolewa na tume hiyo ya TSC. Tawi hili la Kirinyaga pia limesema linataka serikali kuthibitisha walimu wa JSS, yani wa sekondari msingi, na kuwapa kandarasi za kudumu.
Thousand teachers who have stagnated in job groups for many years, and we are demanding that these teachers be promoted as had been agreed in that CBA. The allowances that were supposed to be improved by that CBA, house allowance, should also be in the bank latest Sunday midnight. Failure to which we shall lay down our tools until that time when that or those other demands are met.
Kuna hii huduma yetu ya afya inaitwa Minet. Hiyo huduma ama hiyo insurance, it is a thorn in the flesh, just like the secretary has observed. Kwa hivyo tunauliza serikali lazima ama mwajiri wetu Teacher Service Commission lazima ajitokeze ajaribu kuimprove hiyo kitu, kwa sababu walimu wetu bado wanaendelea kuumia na kuumia na kuumia.
Naam, mtazamaji, tukiendeleza taarifa inayofungamana na